Karibu sasa biasharani, mtazamaji, ambapo kampuni ya UAP Holdings imeripoti hasara kwa mara ya kwanza ya shilingi milioni 305 baada ya kupata faida ya shilingi milioni 383 katika kipindi sawia mwaka uliopita, hali inayosemekana kusababishwa na kudorora kwa soko la hisa la Nairobi. Kampuni hiyo imesema mapato ya uwekezaji yalipungua kwa asilimia 34 kutokana na hasara ya shilingi milioni 771 kwenye shughuli za uwekezaji wakati wa kipindi hicho ikilinganishwa na faida ya shilingi milioni 407 wakati wa kipindi sawia mwaka 2019. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wetu wa taarifa za biashara.
Kampuni ya UAP Holdings imesema kiwango jumla cha hisa katika soko la hisa la Nairobi kilipungua kwa asilimia 17.2 katika miezi 6 ya kwanza mwaka huu ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 6.5 katika kipindi sawia mwaka 2019. Kampuni hiyo imesema hali hii ilisababishwa na kupungua kwa wawekezaji wanaowekeza katika hisa kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Kwa jumla, kampuni ya UAP Holdings ilishuhudia ongezeko la faida kwa asilimia 11 na kubadilisha hali iliyoshuhudiwa miaka ya hivi majuzi ya kudorora kwa ukuaji wa kampuni hiyo.
Therefore, year-on-year operating results are reflecting a 25% growth. However, on the investment income saw a decline of 34%, mainly due to the performance of the equity markets. We had a fair value loss of 700, just over 770 million, compared to a gain of 400 million in the previous year.
Meanwhile,
Wakati huo wakazi wa jiji la Nairobi wanaopata maji kutoka kwa wasambazaji wa kibinafsi wa maji wamehakikishiwa maji safi iwapo hatua ya bodi ya kudhibiti usambazaji wa maji na halmashauri ya ustawi wa maji ya Athi ya kudhibiti shughuli za wasambazaji maji itatekelezwa. Katibu katika Wizara ya Maji na Usafi Joseph Irungu amesema mfumo wa dijitali unabuniwa ambao utadhibiti bei za maji.
We intend to put them on an app, on a mobile app that we can be able to monitor what they are doing. We don't want boreholes that are running across the city. First and foremost, we don't know where they draw water. We need to know where a borehole draws water. And we also want to know where the exhausters, where they discharge the sewer.
Hatimaye kampuni ya maziwa ya Brookside Dairies imeongeza bei ya maziwa yake hadi shilingi 42 kwa lita moja kuanzia kesho. Mkurugenzi wa kampuni hiyo John Gethi amesema ongezeko hilo la asilimia 17 linalenga kukinga ufugaji dhidi ya hasara inayosababishwa na janga la korona. Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wamehimizwa kuwalisha mifugo wao kwa malisho yenye ubora wa kiwango cha juu ili kuboresha uzalishaji wa kujaza nakisi ya sasa baada ya uzalishaji kupungua kwa asilimia 36 wakati huu wa janga la korona.